Kwa ambao umeshaucheki mzigo wa HIDDENSTRIKE, I hope umeburudika kwa kila sekunde mule ndani. Ni kama vile unatazama Mad Max, The Fury Road, Double Impact, The Expendables, you name it. Kwa namna ambavyo kiongozi wa zamani wa Special Forces wa taifa la China, mwamba kuitwa Luo Feng, anavyopewa deadly mission na nchi yake kwenda kuwakomboa raia wao huko Mashariki ya Kati kwenye mji usio na sura kabisa kutazamika, Baghdad. In fact, China ilikuwa na mitambo yake mikubwa ya kurefine mafuta huko nchini Iraq, lakini hafla watu wao wakaanza kupokea vitisho kutoka kwa makundi mbalimbali ya waasi, ambapo sasa China ikaona ili kunusuru hali ikabidi kuwatuma hawa PSC wakiongozwa na Luo Feng kuja kuwa evacuate watu wao. Msafara huu ungewatoa raia hawa wa China akiwemo Profesa Leng kupita katikati ya jangwa la Emirat Al-Fallujah iliyopewa jina kama barabara ya kifo au Highway of Death. Hii ilikuwa ni sehemu hatari zaidi katika ardhi ya nchi ya Iraq, na hii leo zaidi ya mabasi 10 ya raia 500 wanapaswa kuvushwa hapa. And mind you, upande wa pili pia group of mercenaries and rebel forces likiongozwa na Chris Van Horn, they are on their way as well kuja kuwataka msafara. Woo. Patamu hapo. By the way, huyu Chris Van Horn ni former Marine wa jeshi la Marekani ambaye aliamua kuendelea kuishi hapa hapa nchini Iraq baada ya kumaliza misheni zake za kivita miaka hiyo, na akaamua kujitolea kuhudumia kijiji hiki ambacho watoto hawa kwa asilimia kubwa walipoteza wazazi wao kutokana na vita na mashambulizi ambayo vikundi vya waasi vilifanya nchini Iraq na kupelekea vifo vya maelfu nchini humo. So familia hizi ziliendelea kujificha kando ya jangwa la Emirat Al-Fallujah na all the eyes ilikuwa ni kwa mwamba Chris. Sasa ubani pale ambapo ilitokea changamoto ya maji kwenye hichi kijiji, na ili iweze kutatuliwa ilihitajika kiasi fulani cha fedha ambacho kwa bahati mbaya Chris hakuwa nacho kwa wakati huo. Na ndo hapo sasa Chris akajikuta ameshawishika kuingia kwenye mission ambayo ingempatia fedha nyingi kinoma, na lengo lake maokoto yakipatikana kwenye mission akiingia tu aweze kwenda kuwawekea maji kwenye kile kijiji wale watoto, kisha maisha pia yaweze kuendelea. Na mbaya zaidi ni kwamba Chris alikuwa brainwashed kwamba hao watu ambao wanaenda kuwateka ni kundi la waasi ambao lilishambulia na kuua raia miaka kadhaa iliyopita kule Iraq, bila kujua kuwa kuna vitu vilifichwa nyuma ya pazia kwenye huu mchongo. Na kumbe lengo lilikuwa ni kwenda kuwateka hawa wanasayansi wa China ambao walikuwa na mitambo ya kurefine mafuta na sasa walikuwa wanatolewa huku Baghdad baada ya kupokea vitisho, na bila kujua Chris akajikuta yeye ndo ameingia kuwa muasi kwenye mission ya kuja kuwateka watu hawa, and the man behind huu mchongo wote kilikuwa hiki chuma cha kuitwa Owen Paddock. Sasa huku na kule bana, wakati msafara huu unazidi kusogea sogea mbele, likatokea vumbi zito ambalo likawapa mashaka, na vile ilikuwa haraka, muda wa kufikiri hawakupata, wakajipata katikati ya vumbi zito na hawakudata, ila ikawatisha, na hasa mawasiliano yalipokata ikawakata wao, na wao wakaona hapa kuna namna ambavyo kama kuna kitu kitatokea basi wawe fasta ili waweze kukabiliana nacho. Sasa wakati bado hawajajua nini kinaendelea, kumbe tayari wakawa wameshazungukwa kinoma, na wamba wakiongozwa na Chris wakawa tayari kuwataka msafara ili kuwaweza kuwateka waweze kupata ufunguo wa kuweza kublock ile refinery ya mafuta ya China kule Baghdad. Sasa wakiwa wana hili wala lile bana, hafla kufumba na kufumbua akawa tayari wameshavamiwa na kutekwa na watu hao, na mabasi kadhaa pia akawa ameshaongozwa kuchepuka huu msafara. Namba zaidi ya wengine wakawa hawajui kile ambacho kimetokea na kuendelea kwa wenzao kutokana na vumbi kuwa kubwa kinoma. Lakini baada ya kutoka eneo lile ndipo kamanda mkuu Luo Feng akagundua kuna kitu hakiko sawa, na ndipo hapo akajua wenzao washatekwa, na fasta wakaanza process ya kutaka kwenda kuwatafuta na kujua nani yuko behind this. Lakini upande wa pili napo Chris ambaye aliongoza uasi ule na kuteka watu wale, baada ya kukamilisha misheni hii ya kuwateka akagundua kuna kitu pia kiko sawa upande huu. Kumbuka Chris aliambiwa watu hawa wanaoenda kuwateka ni waasi ambao walifanya uasi miaka hiyo na kufanya mashambulizi makubwa sana ambao waliua maelfu kule Iraq. Lakini kumbe mchongo haukuwa hivyo bana. Misheni hii ilikuwa ni purposely ili kufanikisha kupata kodi za mitambo ile ya wa China kwenye visima vya mafuta kule Iraq. And again, the mind behind hii dhambi yote ni kile chuma cha kuitwa Owen Paddock. Sasa kutokana na Chris alivamia tu hili jambo kwa lengo la kupata maokoto ya fedha akarejeshe maji kule kijijini kwake, akaona hawezi kushiriki dhambi hii ya utekaji nyara na umwagaji damu wa watu wasio na hatia raia hao wa China. Lakini unfortunately yeye ndo akaonekana kwenye rada za kamanda Luo Feng, na wa China pia wakajua kwamba huyu mwamba ndiye aliyeshiriki kuwateka wenzao.
Na mbaya zaidi pia upande wa pili huku nyuma alipoondoka tu Chris, kile chuma Owen Paddock kikamtia bomba mdogo wake. Lengo lilikuwa tengenezwa mazingira kuwa wa China ndo wameua ili Chris awa mind, na kumbuka China tayari imesha mind Chris kwa kuwa yeye ndio wanadhani yuko behind kutoka kwa wenzao, so waka mind kinoma. Lakini mind you, Chris naye vile vile atawa mind hawa China kama atajua kwamba hawa ndio wametoa uhai wa mdogo wake, ili hali tunajua ale mind na kufanya umchongo alikuwa ni umwamba, lakini umwamba ni yake. Huyu Chris hawa mind wa China, na wa China tayari washa mind Chris kwa sababu anajua Chris ndiye aliye behind this. Kivumbi leo mtazamaji. Yo, mzigo huu hapa bana unaitwa HIDDENSTRIKE. Ni bonge moja ya filamu trending right now. John Cena versus Jackie Chan kwa mara ya kwanza kwenye sinema yako nyumbani. Unaenjoy pia kuweza kuitazama. Hii filamu by the way waliigiza na kumaliza kila kitu tangu mwaka 2018, lakini kwa bahati mbaya haikuwa imeingia sokoni, na kabla kuitwa HIDDENSTRIKE ilipitia majina kadhaa. Kwanza iliitwa X Baghdad, baadaye pia ikaja kuitwa Project X, na baadaye pia ikaja kuitwa Project Extraction. Na baadaye kama kuja kuitwa HIDDENSTRIKE pia ikaitwa The Snuff, lakini wakaangalia wakaja kuona kwamba no, inabidi iitwe HIDDENSTRIKE. Lakini pia kabla ya John Cena kuweza kupewa kitambaa cha kuigiza kama Chris Van Horn, hii nafasi ya John Cena ilitakiwa aweze kuigiza Sylvester Stallone aka Rambo. Rambo ndiye ambaye ilibidi aweze kuigiza na huyu mwigizaji star kutoka China, anamzungumzia Jackie Chan, na wao waliwaza kabisa kwamba seriousness ambayo iko nao Sylvester Stallone na kutokuwa na huo seriousness ambayo iko nao Jackie Chan ingeweza kutengeneza kitu kitamu sana kwenye TV. Lakini unfortunately wakati wanaigiza hii filamu 2018, kipindi hiko pia Sylvester Stallone aka Rambo alikuwa anaigiza Creed 2, so ikawa ngumu kwake kuweza kufanya filamu mbili kwa wakati mmoja. Kwa walipogoma na kataa mchongo, basi wakasema ni nani atafaa kucheza nafasi hii ya Sylvester Stallone aka Rambo kama Chris Van Horn, na wakaweza kumuona John Cena. Wewe kama unatazama hii movie, niambie combination John Cena na Jackie Chan pia unaionaje kwenye hii filamu? Niandikie tafadhali, uniambie pia jinsi ambavyo umeweza kuirate. Mimi nitaheshimu mawazo hayo na kuweza kuondoka nayo. Tutakuwa na hii hapa filamu inaitwa HIDDENSTRIKE. Hope tayari umesha subscribe, umesha follow pia kila aina ya mtandao wa kijamii natumia kama @amrahul_. Ni follow hapo tuweze kupiga story zaidi za kifilamu filamu.